Zaidi ya habari.
Hello, karibu katika KITAA na leo kuna nahodha wako mimi Rausat Swedi, na tumepata wasaa kuja katika wilaya ya Temeke katika mtaa wa Sheratoni kama kawaida yetu sisi wana KITAA. Tumekuja kuongea na mmoja wa mwanadada ambaye amepitia changamoto nyingi ambazo zimetuvutia ili tuje tuweze kusikia historia yake full, ni ili kuwaje mpaka akaweza kupitia changamoto hizo. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Mtazamaji, na hivi ndivyo namna tunavyoelekea nyumbani kwake binti huyu ili tuweze kupata story yake full ya maisha yake, ni imekuwaje, ni kwa namna gani na mpaka ameweza kupitia changamoto hizo, lakini ni kwa namna gani anaweza kuzikabili. Okay, mtazamaji wa nPoint, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, binti mwenyewe ndo huyo hapa na yuko tayari kutuelezea historia ya maisha yake kama nilivyokuambia, lakini kuna yale ambayo hatuyajui, so ndo tutapata kuyasikia hapa. Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Eliza Michael, ni mzaliwa wa Kilombero, Ruaha. Kwenye familia yetu tumezaliwa watoto wawili, mimi na mdogo wangu wa kiume Michael. Wazazi wetu kwa bahati mbaya mmoja alifariki.
Okay, alifariki mkiwa mna umri gani? Mmezaliwa watoto wawili, ni mapacha au kila mtu ana, yani kila mtu kwa wakati wake?
Hapana, sio mapacha, kila mtu kwa wakati wake, na mimi ndo dada wa kwanza na yeye kakaangu mdogo.
Okay. Sasa mzazi mmoja aliwatoka mkiwa mna umri gani?
Mzazi ametoka kama mwaka mmoja uliopita, na mimi nikiwa hivi hivi mtu mzima, ila mdogo wangu ndio yuko darasa la 7, amemaliza shule mwaka huu. Yeah.
Sasa unaweza ukatuelezea historia yako kiufupi tangu mlipozaliwa mkiwa wawili mpaka hapa mlipofikia?
Okay. Historia yangu ni kwamba tumezaliwa kama nilivyoelekeza, tumezaliwa wawili, mimi na mdogo wangu wa kiume. Then mimi baada ya kumaliza shule elimu ya msingi na sekondari, nikawa nimeamua kuja huku mjini katika harakati za kutafuta maisha. Nilivyokuja huku wakati wa mamangu na babangu wako hai, ila kwa bahati mbaya umauti mamangu ukamkuta nikiwa huku Dar es Salaam. Umeona?
Pole, usilie, ni huzuni. Lakini unaweza labda ukatuelezea kifupi ilikuwaje ulivyokuwa unapewa taarifa za msiba wa mama yako na ukiwa unajua kwamba mpo wawili, ilikuwaje ulipopokea hiyo taarifa?
Kama mtoto yote anayepata habari mbaya kama hiyo lazima aumie sana. Imeniuma kwa sababu kwenye maisha mama ndo Mungu wa pili. Alivyoondoka ni kiufupi msaada ukawa ni hamna, ingawa familia na pande za baba na mama, lakini familia hamna mtu yoyote ambaye ana msaada kwetu tangu mama yetu afariki. Baba yupo, lakini baba mwenyewe naye maisha yake sio mazuri.
Pole sana. Sasa unawezaje kumanage ukiwa wewe lakini pia ukaweza kumsomesha mdogo wako?
Mdogo wangu anaishi Mwanza. Kuna ndugu yangu tumekutana kwa babangu mkubwa, ndo akaamua amchukue. Kwa hiyo anaishi naye, ingawa na mimi ndo napambana ili mradi kumsaidia katika elimu yake. Mimi mwanzo nilikuwa naishi hapo kwa babangu mdogo huku Dar es Salaam. Na nilivyokuja huku lengo langu nilikuwa nataka niendelee na chuo, umeona? Lakini kama unavyojua sasa hivi wanasema kila mtu anabeba msalaba wake. Nikafika kwa fadhangu mdogo, nikakaa, lakini nikaona siku zinazidi kwenda, lakini habari ya chuo sielewi. Then baada hapo nikaamua tu kujichanganya katika harakati za kupambana na maisha. Ndio nikaamua kwenda kufanya kazi. Kwanza nikafanya kazi za mama lishe hizi ndogo ndogo. Baada ya hapo nikafanya biashara zingine ndogo ndogo kama genge na nini, mradi tu mdogo wangu niweze kumudu na mwenyewe kuendelea na maisha yangu. Basi baada ya hapo wakati naendelea na harakati za maisha, Ikatokea kuna kijana tulikuwa tu marafiki, yani tulikuwa tunapendana sana na nini, ila kwa bahati mbaya yule kijana na familia ambayo alioa babangu mdogo wana undugu kidogo. Kwa hiyo urafiki wetu ukawa kidogo una mitihani kutokana na undugu kati yetu. Basi yule jamaa akawa ameenda zake chuo huko, kasoma, kamaliza, akarudi. Ingawa mimi aliniahidi kwamba yeyote atakayetokea mwanaume nisikubali kuolewa, nimsubiri yeye. Nikamwambia hamna shida. Nilivumilia ndani ya miaka 4.
Okay, ukiwa unavumilia hilo kutokana na kwamba kulikuwa kuna changamoto huko nyuma ambazo umepambana nazo, alivyokuambia kwamba akitokea mtu yoyote usimkubalie, ulilichukuliaje hilo? Na ukiangalia kwamba unajua wanawake wengi wakiwa na changamoto wao wanatumia ile fursa ya kupata wenzao kama ni kigezo cha kumpandisha yeye. Hiyo ulichukuliaje alivyokuambia akitokea mtu yoyote usimkubalie? Na je, ulikubaliana naye kwa moyo au
Kwa upande wangu mimi, ndugu mtangazaji, kusema za kweli yule kijana nilikuwa nimempenda sana na ilikuwa ndo nilitegemea aje kuwa mume wangu wa maisha, unajua eh? Na mimi nilimweka moyoni, nikasema wewe nakusubiri wewe. Nikakaa ndani ya miaka 3. Baada ya hapo akarudi. Alivyorudi huyo kijana kwao wanakaa Mbagala. Alivyorudi akanipigia simu, akaniambia Eliza nimerudi. Nikamwambia sawa. Basi mimi nilichokifanya, si unajua tena mahusiano ya kujiiba. Nikatoka nyumbani, nakumbuka ilikuwa Jumapili hapo kwa fazangu. Nikaenda kule bila kumpa taarifa. Nilivyoenda pale nikapiga hodi. Nilivyoingia ndani, iliniuma sana kwa sababu mtu ambaye alikuwa anamsubiri ndani ya miaka 3 4, afu mwisho wa siku nimeenda pale namkuta yuko na mwanamke.
alikwambia kwamba uende au ilikuwaje?
Yani yeye aliniambia tu kwamba nimerudi, umeona, na mimi nilitaka nifanye surprise. Kwa hiyo nikaenda bila yeye kujua kwamba mimi ninaenda. Lakini kwa bahati mbaya ndo nilivyoenda nikakutana na hali hiyo. Umeona. Nikaambia ndugu yangu, mbona hivi? Yani yeye mwenyewe kwanza alibaki anashangaa. Mbona umekuja bila taarifa? Nikamwambia hamna, yani kusema za kweli yani ilinikatisha sana tamaa kwa sababu mtu nilikaa namsubiri afu mwisho wa siku nakuja kukutana kitu kama hicho. Da, aisee, niliumia mno sana sana.
Sasa pole sana. Baada ya hilo tukio ulipata mtu ambaye labda angeweza kukupa ushauri, kwa sababu bado yani tayari ulikuwa una matatizo yako lakini likaongezeka na hilo. Ulipata mtu ambaye aliweza labda kukupa ushauri kwamba fanya hivi, usijidhuru, wewe endelea, inuka, hata hili lipo linapita? Na kama ulimpata ni mtu gani?
Ya kweli nashukuru Mungu kuna mbaba alinitia moyo. Akanambia, mwanangu, sawa najua uko kwenye wakati mgumu, lakini inabidi uangalie tena maisha ya mbele, pengine ilikuwa sio riziki yako kupanga kuwa naye. Kwa hiyo jaribu kuangalia maisha mengine, lakini ilikuwa ngumu sana yani kwa sababu unajua mtu ambaye ulikuwa unamtegemea akaja akaenda, mambo yakaenda tofauti.
Kwa nini ilikuumiza kwa kiasi hicho? Huyo kijana alikuwa na uchumi wake ulikuwa ni mzuri kiasi kwamba ulikuwa unafikiria labda kwa kuwa wewe uko katika hali hii, ukiwa naye mtainuka kimaisha, au ni kwa sababu gani?
Hapana, unajua mtu ukipenda unapenda, haijalishi mtu yuko kwenye hali gani, unajua. Yani mimi nilimpenda yeye kama yeye, elimu yake, sijui uwezo wake, mimi haunihusu. Kwa hiyo nilimpenda yeye kama yeye, ndio nilikuwa natamani aje kuwa mume wangu baadaye. Lakini ndio hivyo ilishindikana.
Okay. Sasa ni muda mrefu umepita tangu hilo tukio litokee. Sasa hivi una mwenzako au uliamua tu uachane na?
Nilivyoona kule sasa kwamba mambo yashakuwa tofauti, yani haiwezekani tena, yani nikashukuru Mungu tu. Kwa hiyo nilichokifanya kama msichana, wanaume wengi walijitokeza kutaka kunioa, umeona, kutokana na tabia zangu, nimekuwa kwenye maadili na maisha ambayo ya kumjua Mungu. Basi mimi nikawa naomba Mungu tu nimpatie mwanaume ambaye aliye sahihi, ingawa najua Mwanaume wa kwanza wa maisha ni wa maisha, na mwanaume ambaye una wa kwanza kumpenda usichana wako ndiye mwanaume ambaye kila mtu anapenda awe aje kuwa mume wake. Basi nikavumilia, nikawa na subira, vijana akaja wengi. Tena nakumbuka kuna siku kuna kijana alikuja, huyo kijana anahusika na mambo ya kuchimba madini. Alikuja akaomba anioe, ila mimi nikakataa, nikamwambia kwa sasa hivi sihitaji kuolewa sababu nilikuwa sijampenda kusema ukweli. Kwa hiyo nikaamua kukataa. Then baada ya hapo nikakaa, nashukuru Mungu akatokea kijana kweli alikuwa amenipenda, nikamkubalia, akaja kwa wazazi, kwa hapo kwa babangu mdogo, akatoa barua, akatoa mahari. Ndo sasa hivi tunaishi wote. Ndoa hatujafunga, na hiyo ndoa hatujafunga kwa sababu ya changamoto ya dini, imani tofauti.
Okay, sasa huyo kijana ambaye alhamdulillah ulibahatika kumpata, kwa namna moja au nyingine anakuinua kiuchumi, maana changamoto kubwa hapa ni kiuchumi. Ukiangalia una na mdogo wako ambaye inabidi wewe ndio uwe backup yake, kuna namna fulani ambayo mnasaidizana.
Kunisaidia ananisaidia, lakini wajua licha ya mwanaume kusaidia kwenye majukumu madogo madogo, lakini kitu kikubwa kwenye maisha ni upendo wa dhati na amani ya moyo ya mtu, unajua. Yaani mambo mengi yametokea, unajua, lakini ndio hivyo, yani kikaa nikitafakari ndio hivyo tena.
Amna, usilie, ndio maisha. Kila mtu unajua ana changamoto yake, hata sisi wenyewe tuna changamoto zetu hapa. Kwa hiyo hizo ni changamoto tu ambazo zinapita. Tunaona ulipotoka na sasa hivi ni tofauti.
Tofauti upo kidogo, sababu ndo nimetoka kwenye maisha ya kukaa na ndugu, niko na mwenzangu, lakini ndo hivyo, yani unajua kuishi na mtu ambaye wewe sio chaguo lako, ila ndo hivyo, yani nimeamua kufanya hivyo ili mradi tu niepushane na zile kero za ndugu niwe kwangu, lakini sio kusudio langu.
Sawa, mimi niseme tu pole sana, lakini bila shaka mambo yataendelea kubadilika kama ambavyo sasa hivi tupo ni tofauti na mwanzo, si ndio?
Asante, Mungu ni mwema.
Mtazamaji wa nPoint, naweza nikasema ni la kusikitisha, lakini hatuna budi kumshukuru Mungu na kusonga mbele. Najua huko nje kila mtu ana matatizo yake yanayomkabili, lakini kama ulivyosikia hapa kutoka kwa binti mwenzetu, ni matatizo mengi alionayo, ila machache yake ameweza kutuelezea. Nishushie comment hapo chini ili nijue ni kitu gani ambacho unafikiria, au labda kuna namna fulani umeweza na wewe umewahi kuweza kukutana na maisha kama aliyokutana nayo Eliza. Mimi ni Rosette Swedi, hadi wakati mwingine.